Oh, kama wewe, Baba.
Wakati mwingine tena ambao tunaenda kumwabudu Bwana. Hebu nenda kajiachi. Uweponi mwako nikae milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae, uweponi mwako.
Mwinue Yesu, mwinue Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Mwinue Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Usiruhusu huzuni itawale, usiruhusu huzuni itawale. Yuko Mungu wa faraja, yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayefanya. Ruhusu Yesu atawale moyoni mwako. Uweponi mwake, tamani kukaa uweponi mwake. Usitamani kukaa katika huzuni, usitamani kukaa katika manung'uniko. Usiruhusu manung'uniko yatawale, usiruhusu manung'uniko. Mwinue Yesu anayeweza kufanya. Mwinue Yesu ambaye ni Jehova Jireh. Mwinue Yesu ambaye hatakuacha, hatakuacha, hatakuacha wakati wote. Anastahili peke yake Mungu wetu. Wewe ni Bwana Mungu unayeweza, Bwana uweponi mwako. Bwana kuna faraja. Uweponi mwako Bwana kuna amani tele. Uweponi mwako Bwana kuna tumaini Bwana. Uweponi mwako kanisa lako. Baba, kanisa lako hatuna msaada mwingine. Baba, kanisa lako hatuna tumaini jingine. Baba, kanisa lako hatuna tumaini jingine.
Bwana, wakati wote, majira yote, Baba, nyakati zote tuko uweponi mwako. Iko sita na bosa. Wewe ni Bwana unayetawala yote, wewe ni Bwana uishiye milele. Maana uweponi mwako ndio kuna faraja. Mwanadamu hana faraja ya kutosha, mwanadamu hana faraja ya kutosha, mwanadamu hana tumaini ya kutosha, lakini Baba, uweponi mwako ndio kuna faraja. Lakini Baba, uweponi mwako Baba ndio kuna ushindi wote. Tunaomba neema yako Baba, tunaomba uweponi mwako Baba tukae milele. Baba, kanisa lako, Baba, kanisa lako, tukae na wewe milele yote, tukae na wewe wakati wote, tukae na wewe majira yote, tukae na wewe Mungu na uweponi mwako tukae na wewe, uweponi mwako Yesu. Tawala Baba, tawala Yesu, tawala Baba, tawala kanisa lako, tawala Mungu leo, tukae na wewe majira yote. Iko sika rabosa, rabosika, rabosika, rabosa. Wewe ni Mungu unaweza kufanya zaidi ya kile binadamu zinavyoweza, zaidi ya mawazo ya kibinadamu. Baba, uweponi mwako tunatamani majira yao, tunatamani siku ya leo tukae na wewe uweponi mwako, tukae na wewe Mungu unaweza. Baba, tamalaki wana waonekana. Baba, gusa kanisa lako, Baba, gusa watoto wako, Baba, gusa watoto wako, wana uweponi mwako Baba, tukae na wewe uweponi mwako, maana Baba ndio kuna ushindi, maana Baba kuna tumaini jipya, maana Baba kuna tumaini jipya uweponi mwako Baba, uweponi mwako tukae na wewe Baba, kanisa lako uweponi mwako tukae na wewe, uweponi mwako ndio kuna ushindi, ndio kuna ushindi, ndio kuna ushindi, ndio kuna ushindi, ndio kuna faraja idumu, ndio kuna tumaini la milele Baba, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana ni Bwana unaweza, maana ni Mungu unaweza. Asante Roho Mtakatifu, unaweza Baba, unaweza kufanya zaidi ya uwezo wetu, unaweza kufanya zaidi ambavyo akili ya binadamu inaweza kufanya. Baba, katika jina la Yesu tunaliinua Baba jina lako, tunalitukuza jina lako Baba. Ni Mungu uliyefanya Baba, Mungu mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, upo Bwana, upo kwa ajili ya faraja, upo kwa ajili ya tumaini, upo kwa ajili ya msaada Baba, na kwa ajili ya familia iliyoachwa. Upo Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza Bwana. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaweza, hakuna aliye kama wewe. Tunakutukuza Bwana. Baba uliyefanya haya, Baba uliyeruhusu haya, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, upo kwa ajili ya faraja, upo kwa ajili ya nguvu mpya, upo kwa ajili ya tumaini jipya ndani ya kanisa lako, ndani ya watoto wako, ndani ya watumishi wako, ndani ya familia ambayo mpendwa wetu ameiacha, mpendwa wetu ameiacha, ameacha familia, ameacha kanisa, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante Bwana, wewe ni Mungu tenda yote, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua, unastahili yote Bwana, unaweza peke yako, hakuna aliye kama wewe. Uweponi mwako, uweponi mwako Bwana ndio kuna faraja idumu, ndio kuna ushindi, ndio kuna tumaini milele yote. Watu na wewe Reka ribo sita, wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Unastahili heshima, unastahili Bwana. Baba, asante, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana Mungu uliye mwema, asante Roho Mtakatifu, wewe ndio faraja yetu, wewe ndio msaada wetu uliobaki. Asante Roho Mtakatifu, kwani upo mahali hapa, tunalitukuza jina lako. Asante kwa uwepo wako Bwana, wewe ni Mungu tunaweza yote. Asante kwani Bwana tumekuona kutuhudumia sasa na mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni tumaini lilobaki la kanisa lako, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Asante Mungu wetu wa mbinguni, maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana, Bwana, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikujue, Sifa, utukufu na heshima ni wewe Bwana uliye peke yako. Asante Mungu wetu. Asante.
Shirikishe kwa ufupi kwa kadiri ya neema ya Mungu itakavyokuwa imenipa, sababu kwa leo tulikuwa na mambo kadhaa hapo, viongozi wana vikao hapa na pale, lakini nina ujumbe ambao wakati na tafakari na si Mungu kila ambacho kushirikishana, nikapata kile ambalo natamani kwamba nikushirikishe. Na kichwa cha somo kinasema tujiandae, Yesu anarudi. Nikawa natafakari kwa nini, yani nilikuwa najaribu kila napojaribu kutafuta kile ambacho kushirikishana, baada ya kuwa na mazingira ya kuja huku katika wakati huu wa leo, nikajikuta ninapozunguka nilipokwenda, lakini nakuta kwamba napata neno hilo kwamba tujiandae, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika tafakari yangu nikagundua pia kwamba mara nyingi katika mahubiri yetu huwa tunatembea na kitu tunachokiita kimuktadha. Muktadha ni neno ambalo linaendana, maana yake ni kwamba mahubiri yanaendana na mazingira au matukio ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tukikutana katika kipindi cha Christmas tutajikuta kwamba tunahubiriana habari ya nini? Christmas. Na Christmas tunahubiriana ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini tukikuta katika kipindi cha Pasaka pia kuna namna ya mahubiri yake. Hatuhubiri kuzaliwa pale, lakini tutahubiri kusulubiwa kwake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na kutazamishana kwa habari ya tumaini letu ambalo lipo katika msalaba. Maana Biblia inasema kwamba msalaba wao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, na anapotukumbusha, anapotuongoza, tuwe tu katika hali ya kukubaliana na namna ambayo maongozi yake. Na ipokuja hili katika kujiandaa, tujiandae, Yesu anarudi. Mimi binafsi namuomba Mungu anipe maandalizi mema ya kujiandaa kwa sababu Yesu anarudi. Naomba akupe na wewe maandalizi yaliyo mema kwa sababu Yesu anarudi. Na kwa sababu gani? Wakati huu tulionao, Biblia inatambulisha kwamba ni nyakati za nini? Za mwisho. Wakati mwingine imewapa tabu sana watu kwa habari ya kujua nyakati za mwisho au kutafsiri nyakati za mwisho. Naomba nisome ile andiko la msingi alafu tuendelee. Andiko la msingi hapa nitalisoma kutoka katika Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza. Ningetamani niendelee yale maandiko mpaka mstari wa 4, lakini nasoma mstari mmoja tu. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, hebu naomba nisaidie kusimama kwa sababu neno la msingi hili huwa napenda naposoma tukiwa tumesimama, ni jambo la msingi sana, hasa hivi napokuwa najenga msingi. Naomba simama pamoja na mimi naposoma, itakusaidia pia hata kukumbuka vizuri. Sura ya 3, Timotheo wa pili, waraka Mtume Paulo kwa Timotheo ule wa pili, sura ya 3 na mstari wa kwanza peke yake. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umwema sana kwetu. Ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Ni Mungu ambaye Bwana, hata wakati na majira haya unapotukumbusha kwa habari ya siku za mwisho, nazo ni za hatari. Roho Mtakatifu ukazidi kutupa utayari wa maandalio ya mioyo yetu, ukazidi kutupa utayari wa maandalio ya maisha yetu. Gusa kila mmoja wetu kwa namna ya ajabu sana, ili Mungu wa upendo, kanisa lako ambalo Bwana Umelijenga, maana ulisema kwamba utalijenga kanisa lako wala milango ya kuzimu haitalishinda. Naomba Mungu wa upendo likazidi kusimama katika uimara, likiimarika katika tumaini la kuangalia wewe Bwana, ambaye Mungu wa rehema ni mwanzilishi na ni mshindi wa washindi katika jambo hili. Tunapojikabidhi mkononi mwako wakati huu, naomba Roho Mtakatifu tufundishe, tuongoze katika neno lako sawa sawa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amina. Unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Timotheo akimwambia kwamba lakini neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Utasoma kwa wakati wako yanayoendelea pale chini, lakini nyakati za hatari zinatamkwa kwa habari ya siku za mwisho, na siku za mwisho si tu mtumishi wa Mungu Paulo anayezitamka. Hata ukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza kwa habari ya siku za nini? Za mwisho. Sasa unaweza ukajiuliza siku za mwisho. Nataka nikutazamishe tu namna ambavyo iweze kusaidia siku za mwisho. Ninaposhika Biblia yangu inatazamisha katika maeneo matatu au katika vipindi vitatu vikubwa ambavyo mwanadamu ameishi au mwanadamu ataishi, maana Yesu hajarudi bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwanadamu amepangiwa kuishi katika vipindi vitatu vya muhimu sana. Kipindi kile cha nadhiri au kipindi kile cha dhamiri. Actually kipindi cha dhamiri ni kile kipindi ambacho kuanzia pale uumbaji wa mwanadamu mpaka pale kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Musa anapokea sheria au amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kujiuliza maswali. Wakati mwingine watu wanajiuliza maswali, Musa alipokea amri ambazo sisi tunaziita sheria, lakini kabla ya hapo, sasa hivi sisi tunasema kwamba tuko katika kipindi gani? Cha neema. Sawa? Katika kipindi cha neema utasema kwamba sasa tuko katika kipindi cha neema. Je, yule ambaye aliishi kipindi kabla ya neema, je, ana udhuru wote ya kusema kwamba mimi nina udhuru? Atatoa udhuru mbele za Mungu ile siku ya hukumu, ya kwamba mimi sikuwepo au sikuwepo kipindi cha neema, maana wakati nilipokuwa naishi neema ilikuwa bado, Yesu Kristo alikuwa bado, wokovu ulikuwa bado. Hakuna atakayekuwa na udhuru hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale walioishi kabla ya Musa kushushua zile amri, sheria, kile kipindi chote cha nyuma, dhamiri ya Mungu ilikuwa inatenda kazi ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo tunaona namna ambavyo Mungu anamuumba Adamu, alafu baadaye Adamu anaumbwa na Eva, familia ile. Lakini tunaona anguko linatokea, lakini Mungu bado anaweka mpango wa wokovu wa kumpata na kumrejesha mwanadamu katika nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuiweka ili mwanadamu atembee naye. Kitu kinachotokea ni kwamba baada ya anguko bado Mungu anatengeneza njia, na ndio maana katika sura ile ya 3 baada ya anguko Mungu anasimama kama hakimu, kama jaji ambaye anasimama katikati ya wale waliokosea, na Mungu huyu huyu ndiye ambaye tunatazamishana kwamba hata wakati wa mwisho ataendelea kusimama kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Anamtazamisha nyoka ya kwamba kwa namna ambavyo ulivyofanya na uovu uliofanya ukamdanganya mwanamke, anasema kwamba mimi nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na mwanamke, lakini nitaweka uadui kati ya uzao wako nyoka na uzao wa mwanamke. Anaambia kwamba wewe nyoka utamponda kisigino mwanamke, naye mwanamke atakuponda kichwa, lakini uzao wako utauponda Kisigino uzao wa nyoka, lakini pia uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wako wewe nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasimama kama hakimu, lakini pale pia pana neno la kinabii, anazungumza kwa habari ya uzao wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza kwa habari ya uzao wa nani? Wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye ambaye ataponda kichwa cha uzao wa nyoka. Na mara zote ukijaribu kuweka katika uwiano wa jambo hili, anayepondwa kichwa, wanapenda sana kuuliza anayepondwa kichwa, kama hivi pengine ambavyo imewekwa hapo kwamba haya imewekwa hapo watu wawili, sasa mmoja amponde mwenzake kichwa, lakini mmoja amponde mwenzake kisigino. Kama wewe ungepewa nafasi ya kuchagua, sijui ungechagua nini? Ungechagua kuponda? Sio wewe, sio kuponda kisigino. Ungechagua kuponda kichwa, kwa sababu anayeponda kichwa maanake anaonekana kwamba ana mamlaka ya kuangamiza, ana mamlaka yenye nguvu zaidi kuliko yule ambaye anayeponda kisigino. Sasa uzao wa mwanamke una mamlaka ya kuponda kichwa cha uzao wa nyoka. Ndio ule mamlaka ambayo Mungu ametupa. Sema kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu zote za yule mwovu adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile kina Mungu anakitabiri au anakitolea unabii tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona matengenezo yanaendelea, wale ile familia wanazaa Abili na Kaini. Tunaona kuna kitu kinatokea pale. Mungu anapendezwa na sadaka ya mmoja wao, lakini anachukizwa na sadaka ya mwingine. Hakukuwa na sheria bado, hakukuwa na amri bado, Musa alikuwa bado, lakini dhamiri ilikuwa inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kipindi cha dhamiri, lakini kuna kipindi cha sheria ambao bahati mbaya sana mpaka sasa hivi sheria imepita kipindi chake, lakini sasa kuna watu wameshindwa, wamepiga upofu ya kushindwa kuona neema kwamba ni kipindi cha neema, wanaangalia bado wanatembea katika sheria. Yesu amekuja na neema, na Biblia inasema kwamba sheria imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema imekuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kipindi cha dhamiri, kipindi cha sheria, kipindi cha Yesu Kristo, kipindi cha neema, ambacho hakuna kipindi chengine kitakachokuwa kinaendelea cha neema ya maisha ya mwanadamu. Hichi ndicho kipindi ambacho tunaambiwa ni kipindi cha mwisho, au hii ndio wakati, nyakati za mwisho ndizo hizi, yaani nyakati ambazo zako wewe za maisha ya Ukristo wako ndio nyakati za mwisho hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo neno linatazamisha kwamba ndizo nyakati za hatari, nyakati ambazo tunapaswa tuwe macho. Ukifuatilia pale mstari wa pili, wa tatu, wa nne, inatazamisha kwa namna ambavyo hizo nyakati, siku za mwisho, mambo gani yatakayokuwepo, hatari gani itakazokuwepo, unatuonesha namna ambavyo hata upendo utakapopungua katika mioyo ya watu, namna ambavyo uovu utakapoongezeka, namna ambavyo neno la Mungu litakapopotoshwa. Inatuongoza, inatuongeza mambo mengi, uovu ambao utakao kuwepo. Sasa hivi tunashuhudia Yesu mwenyewe akazungumza kwamba nyakati za mwisho utakuwa na vita, matetemeko. Sasa hivi tunaangalia wakati mwingine, kama wewe ni mfuatiliaji unayeangalia katika mitandao, angalia vinavyoendelea ulimwenguni, angalia habari ya Urusi na Ukraine, angalia vile vita vya Mashariki ya Kati pale kinachoendelea. Kama utakuwa uko makini na kufuatilia na kuangalia, unaweza ukajua kabisa kwamba na kukiri kabisa kwamba tuko katika nyakati za mwisho, na ndio nyakati za hatari ambazo tayari Biblia ilishazungumza miaka mingi tu nyuma. Tayari tunatembea katika nyakati za hatari, tunatembea katika nyakati ambazo tunahitaji tusimame sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kusimama huko ndio maana tunafanyaje? Nimekuja na ujumbe huu unasema kwamba tujiandae, Yesu anarudi. Na Yesu anaporudi, anarudi kulinyakua kanisa lake. Na hii bahati nzuri sana, sio tu sisi wa Kristo, lakini mpaka watu wengine wanaamini kwa habari ya ujio na kurudi kwake Yesu Kristo. Sasa achana na huko, sisi tunaamini kabisa kwamba Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake. Wakati gani? Jua tu kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Wakati gani hatujui, siku wala saa, Biblia imeweka hivi. Lakini kinachostahili ni kwamba tujiandae maisha yetu. Ilipotokea tukio ambalo hili la mtumishi wa Mungu ambaye amemaliza safari, likanikumbusha jambo moja ambalo huwa kama linakuwa kama ni shuhuda ya maisha yetu. Unajua watu wana tabia ya kucheza cheza au kupuuza puuzia mambo. Tunapohubiriana kwa habari ya wokovu, kwa habari ya utakatifu, maisha matakatifu ambayo ndio Mungu anatamani kwamba tuyaishi, wengine huwa wanapuuza, na wakati mwingine tumependa kuonyesha vidole vijana wetu, lakini jambo hili sio tu kwa vijana. Kuna wengine wala sio vijana, lakini wanapuuza. Ni kweli rika la vijana ni rika la hatari zaidi, ambalo linahitaji kwamba wawe makini sana na namna ambavyo wanavyotembea. Lakini na sisi pia, kila mmoja katika nafasi yake, tunapaswa tuwe macho, tuwe macho. Kuna kijana ambaye mwenzake alikuwa anamshuhudia habari ya wokovu. Sasa unajua wakati mwingine maisha yanatudanganya. Tunadanganyika sana na maisha. Unaweza kudanganyika sana wakati mwingine kwa sababu kuna mwingine akiwa naona wakati mwingine hata hana mpango wake hajakaa vizuri, unajua kajikita vizuri tu, amesimama vizuri tu, anamtafuta Mungu sawa sawa. Pengine labda kama ni kijana ambaye pengine hana kazi, au pengine ni kijana ambaye hajaoa bado, anatafuta, anajiweka vizuri, lakini pengine kashapata kazi, pengine kashaoa au kuolewa, au pengine hata kama nimesema sio lazima tu vijana, hata wa maisha yetu sio watu wengine, pengine maisha yameshakuwa katika mwelekeo mzuri, labda hali ya uchumi imekuwa mzuri, unaanza kukuta kwamba maisha ya mtu yanabadilika. Yule kijana anamshuhudia mwenzake kwa habari ya wokovu, na yule kijana anayeshuhudiwa, bahati huku na huku akapata ajira tu serikalini, kazi tu nzuri ambayo maslahi yake yanamlipa. Akaona hapa haya nayoambiwa haya ni upuuzi mtupu, hakuna kitu ambacho kipya hata kimoja. Maana Biblia inazungumza kwamba kwao wanaopotea msalaba ni nini? Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yule ndugu unaambiwa Yesu anarudi, akaanza kwa sasa yeye anamshuhudia na mwenzake ambaye yule aliyeshuhudiwa, anayekataa, anayedhihaki, naye pia anakuwa, unajua na wao wanakuwa na mahubiri yao ya kutazamisha kinyume. Ndio haya ambayo hatari iliyopo, uovu, anakutazamisha uovu. Anasema kwamba wewe ni kama vile umechanganyikiwa, naifanya mlokole, lakini hakuna kitu. Maana mambo haya tumeanza kuyasikia tangu huko, tangu babu zetu, tangu baba zetu, na sasa tunasikia Yesu atarudi, lakini hakuna tunachokiona. Na kama yupo, nadhani miaka imekimbia sana. Sasa hivi labda atakuwa anatembelea mkongojo, huyo Mungu mwenyewe atakuwa anatembelea nini? Mkongojo, maana miaka zimekimbia. Mambo ya Yesu anarudi, Mungu yupo. Watu wanadhihaki, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu hajabadilika. Mtakatifu wa Mungu. Mungu ndio maana Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Farao jeshi lake walioangamizwa walikuwa katika kundi hilo la kudhihaki. Wewe usishughulike na yule ambaye anadhihaki. Yule anayedhihaki mwache adhihaki. Wewe simama katika nafasi yako. Sema kwamba mimi ninachojua ni kwamba Yesu anarudi. Yesu yupo, Mungu yupo, anaokoa. Yeye ni Katika Waebrania Biblia inatuambia kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni hapo tu, na ni kitu ambacho mimi binafsi hapo ndipo napojivunia na hapo ndipo naposhikilia. Namshukuru Mungu aliyeniokoa. Wakati mwingine vijana wanasema kwamba sasa wazee, na kijana wangu mmoja ambaye nilimlea akaokoka mikononi mwangu, unaona alipookoka mikononi mwangu, na baadaye maisha yalipokwenda yalikaendelea kama hiyo tunavyotoa mfano wake. Ni vitu halisia. Sasa hivi wala hayuko nchini hapa, yuko nje kabisa. Akaanza akaacha na wokovu, akaanza kubeza kabisa kwamba mimi nitaokoka. Watu wanaokoka kishakuwa wazee, maana yeye ana mkataba na Mungu kwamba mpaka utakapozeeka. Lakini yuko nje, maisha yake hana mbele hana nyuma, ameshapoteza mwelekeo. Kupuuza, kupuuza. Yule ndugu ambaye akawa anapuuza baada ya wokovu na maisha, maana maisha yake yako vizuri, siku asiyojua kashtukia tu pata accident, hajapata nafasi ya kutubu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hebu simama katika mahala ambapo unapoangalia, unapojichunguza, unaposimama unakuwa na matumaini kabisa. Hata unapozungumza kwamba Yesu anarudi, tujiandae, nijiandae, Yesu anarudi. Unasimama ukiwa na tumaini, unasimama ukiwa na mwelekeo kwamba niko tayari. Kumbuka mtumishi mmoja, maji wetu mmoja huko nyuma, hapa kwa Zanzibar miaka nyuma, mwenyewe tayari pia na alishalala, lakini alipata neema. Unajua kuna wengine anapata neema kwamba ameugua, sasa pale kitandani matumaini yameshaondoka, kama kuomba watu washaomba sana, na anafikia mahala, unajua kufikia mahala shaomba, kuna maombi mengine unafikia mahala unamwachia Mungu mwenyewe afanyaje, atende kama ni mapenzi ya Mungu. Mungu ashindi. Watakatifu Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hili la kwetu ndio maana tunalipokea. Kwani Mungu angeshindwa? Asingeshindwa. Hajawahi kushindwa, asingeshindwa. Kwani mara ngapi? Kwani ni mara ya kwanza? Simeshatokea wakati fulani kule mtumishi wa Mungu akapata mikwaruzo, lakini si aliendelea. Lakini hili Mungu ameruhusu, lakini Mungu ameruhusu mtumishi wake akiwa yuko imara, yuko salama, yuko vizuri, mimi sina mashaka. Sasa mbaya sana usipojiandaa, maana huwezi jua kila mmoja ana mlango upi wa kutokea. Mungu amtengenezea mlango huo, ameruhusu. Sasa Mungu ameruhusu. Kuna mwingine Mungu anaugua katika mazingira ambayo sasa huyu mtumishi ambaye aliugua mpaka dakika mwisho watu wanaomba, lakini kafikia mahala anasema kwamba sasa tunamwachia Mungu mwenyewe, maana kama tu kuomba tushaomba sana, tunamwachia Mungu mwenyewe. Lakini maswali yanakuja pale kwamba ndugu yetu, are you ready? Uko tayari? Sema niko tayari, hata kama ni kuondoka niko tayari. Unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba maisha yake tayari ameshayasalimisha kwamba niko tayari Baba, hata ukinichukua sasa hivi niko tayari, maana nimeshapata nafasi ya kutengeneza. Amepata neema huyu. Sasa wewe usijepata neema ya muda wa kutengeneza, alafu wakati umefika na hujatengeneza. Mungu atusaidie sana, tujiandae. Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua, Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake. Na hapa nikusaidie tu, maana Biblia inatuambia kwamba Yesu anarudi mara ya ngapi? Ya pili kulinyakua kanisa lake. Sasa unapojiuliza mara ya pili, ni mara ya pili. Yesu alikuja mara ya kwanza. Maana watu wanaposhangaa shangaa, wengine wakisema kwamba Yesu hawajui habari zake, lakini Yesu, Injili ya Yohana ukisoma sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inamfunua Yesu kama ambavyo katika maandiko mengi mengi. Lakini Injili ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Inamfunua Yesu kwamba yeye hakuanzia tu hapa watu wanapomuona wanadamu kwamba kazaliwa na Mariamu, lakini yeye kuna mahala hana mwanzo hana mwisho, yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alidhihirishwa, maana Mungu wetu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu alidhihirika au alijifunua kama Mungu Baba, kama Mungu Mwana, kama Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kirudi katika kitabu cha Mwanzo cha uumbaji, unaona namna ambavyo Mungu anavyofanya uumbaji wake. Biblia kama ambavyo nimesoma ile andiko la Yohana mstari wa kwanza, Injili ya Yohana, neno hilo la mstari wa kwanza, hebu lilinganishe. Naomba mtu mmoja mzee, hebu nisomee katika kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, alafu linganishe na hilo ambalo nimelitamka katika Injili ya Yohana sura ya kwanza, upate ufunuo fulani hapo, upate kitu cha maana sana. Mstari mmoja tu, Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Full stop. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye Injili ya Yohana mstari wa kwanza anasemaje? Yohana 1:1.
Yohana 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Inatosha. Kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinasoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Full stop. Kituo kikubwa. Haikutajii tarehe, inakutazamisha kwa habari ya mwanzo. Lakini Yohana inatamka kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwako neno. Huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa habari ya mwanzo ya kwamba Yesu ni mwanzo. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini katika uumbaji wa mbingu na nchi, Mungu akaangalia kitabu cha Mwanzo, akaona nayo nchi ilikuwa utupu, tena giza lilikuwa limetanda. Alafu Mungu anaanza uumbaji wa kusema kwamba na iwe nuru. Alikuwa anatumia nini? Neno ambalo Yohana anatufunulia huku kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wewe unaposimama na kutamka neno, utasikia kwamba Mheshimiwa Rais ametangaza baraza kwa waziri. Ni neno lake. Mungu amejifunua. Lakini ukiendelea kuangalia katika uumbaji pale, mwanzo pale, kabla hata kunini, kabla hata kuanza kutamka, anasema kwamba nayo Roho alikuwa ametanda juu ya vilindi vya uso wa maji. Pale Mungu anajifunua kama Baba, Mwana ambaye ni Neno na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaja akafunuliwa, alikuwepo tangu mwanzo, lakini anakuja anafunuliwa kwa uzao, kama ni uzao wa mwanamke ambao tumeona uzao wa Mariamu, anazaliwa kama mtoto, anakuja kwa mara ya kwanza, ameondoka, lakini Biblia inatuambia kwamba anarudi mara ya pili, anarudi kulinyakua kanisa lake. Ingawa mara ya pili na sura mbili au ina mitazamo miwili, maana hakuna kwenye sehemu ya Biblia utakayosoma ukakuta kwamba imeandikwa kwamba anarudi mara ya tatu, hamna. Lakini hii mara ya pili inarudi katika sura mbili. Biblia inasema kwamba anarudi mara ya pili kulinyakua kanisa, maana neno linasema kwamba parapanda ya Mungu, yaani Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda atakapolia.
Wale waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, na sisi tutakaokuwa tumesalia hadi wakati huo wa parapanda na kukuwa na Elia, ni kwamba tutabadilishwa. Alafu analinyakua kanisa lake. Wakati wa unyakuo huo hatujui siku wala saa, maana maisha sasa hivi yanaendelea. Wengine ndio wanatangulia na sisi wengine tuko njiani, wetu walitangulia, wengine wanatangulia, na sisi pia pengine nani ajuae tutatangulia, lakini tutatangulia, tutaondoka kama Yesu hajarudi. Isipokuwa tu parapanda kama itakukutia, kama Yesu hajarudi bado, ndipo pale tutakutana na ile hali ya kubadilishwa. Lakini kama Yesu hajarudi bado, tutaendelea kuagana. Muhimu, je, umemalizaje safari yako? Biblia inatambulisha kwa habari ya waliolala katika Kristo Yesu. Sio wote waliokufa. Waliolala katika Kristo Yesu. Anasema watafufuliwa kwanza, kisha sisi tuliosalia hadi kuja kwake tutabadilishwa. Na tukio hili ni tendo ambalo anasema kwamba ni kufumba na kufumbua. Maana mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba hatutaki mkose kujua habari zao waliolala katika Kristo Yesu. Unajua kulikuwa na maswali mengi ambayo hata sasa maswali bado yako mengi. Wengine wa Kristo watu wengi wanajiuliza maswali. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Na ndio pale katika Wathesalonike anatamka kwa habari hiyo kwamba hatutaki mkose kujua habari zao waliolala katika Kristo Yesu. Maana Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko malaika mkuu. Maana parapanda italia. Atakapolia, fumba na kufumbua. Anasema at a glance. Ni kama vile unavyoona flash ukipiga picha zile. Siku hizi sio sana, siku hizi mambo ya simu hizi. Simu wala hazitoi flash. Kamera hizi zamani zipo kamera, baadhi ya kamera, lakini simu sasa hivi mpaka simu. Lakini simu picha ambayo inapigwa kamera, unasikia unagundua kuna mtu kapiga picha. Humuoni, ishapigwa hiyo. Unaona? Mvua inapiga, alafu nasikia tu kwamba radi nini, radi zinafanya zinapiga. Lakini wakati huo unakuta kabla radi kuna kitu lazima kipite. Pia hata kama ilikuwa ni usiku wa giza nene, basi unaweza hata sindano ukaiokota. Ule mwangaza ndio kama kufumba na kufumbua. Manake hakutakuwa na mazingira ukasema kwamba sintatubu. Wengine wanasema kwamba sintatubu, sintatengeneza. Hakutakuwa na muda wa kutengeneza. Parapanda ikilia, kufumba na kufumbua ndani ya dakika. Biblia inasema ndani ya dakika moja. Nataka nikwambie kwamba dakika moja imeandikwa katika namna fulani ya kutupa picha sisi, lakini hata hiyo dakika ifiki, maana dakika ni sekunde 60. Sekunde 60 ni kubwa. Lakini kufumba na kufumbua ni kama ukope wako. Ikaa hivyo unasema mbona simuoni, namuona na anaangalia, lakini pap jicho chake pap, yaani kufumba na kufumbua. Tujiandae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujiandae. Tujiandae maisha yetu. Tuwe tayari ili tusiwe miongoni mwa wale ambao siku hiyo itakapokuwa imefika tukalia. Maana Biblia inasema kwamba kutakuwa na kilio na kusaga meno. Sasa ujio wa mara pili wa Yesu Kristo ambao nimesema kwamba nikutazamishe kwamba Biblia inazungumza kwa habari ya kuja kwake mara ya pili, lakini ina sura mbili. Kama ingekuwa kuandikwa ingekuwa inasema mara ya tatu, lakini ni mara ya pili. Lakini mara ya pili Yesu hata kanyaga hapa. Parapanda atakapolia na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ile, waliokufa waliolala katika Kristo Yesu wakati wanabadilishwa, wanafufuliwa. Alafu sisi tulio hai tunabadilishwa, maana hatutavaa miili hii, hatutabaki nayo. Hii ni miili ya uharibifu ambayo lazima hii miili tuivue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuivue hii miili. Na ndio maana ndugu zetu waliotangulia, waliolala tayari na tutakaolala pia, Kabla Yesu hajarudi, tutaivua hii miili ya uharibifu. Hii miili ya uharibifu tutaivua, alafu tutavishwa miili ya utukufu. Kwa hiyo watafufuliwa kwanza katika miili ya utukufu, na wale walio hai tutabadilishwa kuvua, alafu tutavishwa miili ya utukufu, alafu kwa pamoja tutakwenda mawinguni kumlaki Yesu Kristo. Na tukiona wakati tukio linatokea ni kwamba hapa Biblia inasema maisha yatakuwa yanaendelea kama kawaida, kuoa na kuolewa. Na ndio maana pale nazungumza kwa habari ya kwamba wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa wako shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hayo yanatahadharisha ya kwamba tuwe tayari, tuwe tayari, tujiandae, tuwe na tiketi zetu mkononi. Jiandae mwana wa Mungu, tengeneza maisha yako, tengeneza moyo wako, uwe na tumaini. Ukisimama uwe na uhakika, uwe na ujasiri. Maana wengine ukauliza, anakwambia mimi sina, sijui habari yangu hatima yake, lakini wewe unapaswa usimame. Mtu akikuuliza useme kwamba mimi nimeokoka na tumaini langu ni kwenda mbinguni kumlaki Yesu Kristo. Maisha haya, bado maisha haya najua kabisa kwamba ninakwenda mbinguni kuishi na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kuna wengine hawana matumaini.
Na ndio maana uzima mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Iko njia tayari tumeonyeshwa ambayo tunapaswa kuifuata. Iko njia ya matumaini, iko njia ya utayari, iko njia ambayo mimi naishikilia. Ninamshukuru Mungu tangu Mungu amenipa neema ya kumjua, ya kumtumikia, nikapata ujasiri, nikasema kwamba sitang'ang'ania kwa sababu tu kuna imani ya wazazi. Hapana, wazazi wawe na imani yao. Kama itakuwa imani yao ni nzuri, sawa, mimi nitang'ang'ana na hiyo. Lakini kama imani yao sio sawa sawa, mimi nitasimama na imani hii ambayo ninajua yenye matumaini, yenye mwelekeo, inayonijengea imani, niwe na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninakuwa na uhakika, nitakuwa natembea na ujasiri nikijua kabisa kwamba liko tumaini baada ya maisha haya. Tujiandae, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninatamani, ni kiu yangu, ni shauku yangu, Mungu atusaidie tuendelee kulijua neno lake, na si kulijua, maana kuna wengine wanalijua lakini wanacheza cheza. Tulishikilie, tuling'ang'anie, alafu litupe matumaini ya kwamba tunajua kabisa baada ya maisha haya ninayo mwelekeo wa kwenda, ninapo mahala, inayo njia iliyo sahihi. Maana Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo machoni mwa mtu kama ni njia iliyo sawa, lakini kumbe ni njia ya upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimama katika neema ya Kristo, hebu simama katika tumaini, hebu simama katika tegemeo, hebu simama katika utayari, hebu simama katika mazingira ambayo tunasema kwamba hapa piga, fanya vyovyote, lakini siwezi nikaondoka katika tumaini ile ambalo nimelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni kijana, simama katika ujana wako. Wewe ni binti, simama katika ubinti wako. Mama, simama katika umama wako. Baba, simama katika ubaba wako. Usitetereshwe. Pambanua, uwe ni mtu ambaye uwe tayari kupambanua kwamba lipi na lipi, lipi la kufaa, lipi lisilofaa. Alafu ujue kabisa kwamba ninapotembea ninatembea kwa ujasiri. Wapendwa, Yesu yupo. Tunaye Mungu ambaye anaweza. Tunaye Mungu ambaye anatulinda. Tunaye Mungu ambaye anatuzingira. Tunaye Mungu ambaye uhai wetu uko mikononi mwake. Wala si akakuingizia mtu chochote katika wewe kusimama naye vizuri, anakuambia uhai wako uko mikononi mwake. Maana katika Wakolosai anasema kwamba uhai wenu umefichwa, au uhai wetu umefichwa katika Kristo.
Pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uhai wetu umefichwa. Sijui nikupe vitu gani ambavyo vikusaidie kuelewa namna ambayo uhai wako ulivyofichwa. Watu wanahangaika, wewe uliyesimama vizuri kutafuta hata nyayo zako wanashindwa, wanatafuta hata namna uhai wako, lakini ni kama vile kuku anayehangaika au jogoo. Chukua jogoo mkubwa tu hapo, alafu chukua chupa kubwa, alafu chupa ambayo ni inaonesha mpaka ndani, alafu ifunike vizuri, mweke na panzi ndani yake hapo, alafu ifunge vizuri, weka hapo uwanjani. Utamwona jogoo atakuwa anahangaika, atabaki tu anazunguka, anamuona panzi, lakini hawezi kumkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shuhuda nyingi tunazo. Shuhuda mzee mmoja ambaye aliwahi kupita katika mazingira fulani, watu wakatafuta eti nyayo zake, na mtu alikuwa kila akijaribu kutafuta nyayo zake, akiokota, akitaka kuokota kutoa njia, sababu watu wana kawaida wachukue nyayo za mtu wakafanye mambo yao. Kama huna Yesu, kama ukisimama sawa sawa, nyayo zako zinachukuliwa na unatoweka. Waliposhindwa, kila walipojaribu ilikuwa wanashindikana. Wakaenda akasema kwamba hebu ngoja tu nini tukaangalie tu kwenye bao. Kuangalia kwenda kwenye bao, na kwenye bao sio kama nini, sio kama shetani ana namna zake. Akuwa na kweli anamuona mzee yupo, lakini muonekana kwake akafikia anasema kwamba sijawahi kuona kitu cha namna hii tangu nimezaliwa, tangu nimeanza hii shughuli yangu. Maana anachokiona, aliona jabali kubwa mfano wa gololi, mithili ya gololi. Gololi zile tunazifahamu ambazo watoto wetu wanacheza nazo, na ndani ya gololi kunakuwa kama na viuaua. Jamani, gololi tunawanunulia watoto wetu wanafahamu. Ndani kunakuwa kama na uaua katikati ya gololi ambayo ni transparent ile, kama ni kioo. Sasa akiangalia sasa, sio ni jabali. Napozungumza jabali, sisi wengine labda waliobahatika kuna, lakini kwa watoto wetu waliozaliwa hapa tunakukulia ambao hajavuka, anaweza asishindwe kuelewa jabali ni nini. Kule bara ndio kunakuwa na miamba ile, mawe yale makubwa ambayo yale ndio majabali. Sio haya mawe yetu haya tunajengea ya chokaa. Yale majabali, ule mwamba. Sasa anamuona mzee wa watu yuko kati kati ya mwamba. Haleluya. Mwamba. Yuko ndani ya mwamba, mwamba usiotikisika. Mwamba ni Yesu ambao uhai wetu umefichwa katika yeye. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu simama kwa miguu yako. Ni ujasiri gani ambao natamani kwamba Yesu atupe? Aende kututia nguvu, aende kutupa ujasiri, aende kutupa matumaini ya kumtumaini katika maisha pamoja na Kristo katika Mungu. Yaani atakapofunuliwa yeye, na ndipo uhai wetu utakapofunuliwa. Soma katika Wakolosai. Matumaini makubwa yapo kwa Mungu wetu. Haleluya. Hebu fumba macho yako. Ninatamani kutafakari hili neno.